Mjomba anazima taa na bwana mdogo anashuka na kufuata mwanga wa kwenye mafriji, hivyo wanamvizia na kumkamata. Na baada ya tukio hili, bidada huyu anaamua kumpeleka mtoto wake hospitali kwa ajili ya check up, na baada ya check up dokta anamwambia kwamba amwache mtoto wake hospitali ili afanye uchunguzi zaidi, ila bidada anakataa. Wanapotoka wanakutana na waandishi wa habari wengi mno ambao wanataka kumhoji bidada, ila anakataa na kuondoka. Siku zinasonga, lakini waandishi wa habari bado wanamsumbua bidada huku nyumbani kwake wakitaka wafanye naye interview, na story ya bwana mdogo imekuwa trending sana. Leo hii mzee baba amerudi kwa familia yake. Wawili hawa wanaombana msamaha na wanasameheana, lakini bwana mdogo anapomuona mzee baba anamwogopa, alafu anapaa juu na anakataa kushuka, ila baada ya muda wanamtuliza bwana mdogo na kumshusha. Sasa kwenye purukushani hizi za bwana mdogo kwenye kumkamata anaumia, hivyo wanamwita daktari mwingine tofauti na yule ambaye walimwona hapo awali. Mwamba anamwambia kwamba wamfanyia operation ya kumtoa haya mabawa, ingawa ni riski kubwa, na bi mkubwa huyu baada ya kusikia hivi akakataa kabisa hili swala. Kesho yake asubuhi na mapema, baba wa mtoto huyu akiwa anazungumza na huyu bi mkubwa anamwambia kwamba waruhusu media itengeneze makala kwa ajili ya mtoto wao na watapata kibunda kikubwa na wataishi vizuri tofauti na sasa. Mazungumzo haya hayakumfurahisha sana huyu bi mkubwa, na hata akamwambia mshwa huyu amerudi ili aje mtumie mtoto wake kupata kibunda na sio kingine. Lakini mwamba anasema kwamba amerudi kwa ajili ya familia yake, hivyo muda huu amwamini, kwani hapo zamani alishindwa kumwamini na akadai kwamba anamtesa mtoto wake, ndo maana alisepa. Na bidada huyu baada ya kusikia hivi akamruhusu mjomba kufanya documentary, na hata mwamba hakulaza damu. Kesho yake asubuhi na mapema mno, mwamba akawaita waandishi wa habari na yule daktari. Mwamba akajitambulisha kwamba yeye ndio mume wa huyu bidada na mtoto huyu ni mtoto wake, na akataka mtoto wake aonyeshe uwezo wa kupaa. Wakamfunga kamba mguuni ili kumzuia asiende mbali. Sasa bidada anafurahi sana kwa mara kwanza kumwona mtoto wake akipaa umbali mrefu, na akiwa very excited. Kwa bahati mbaya kamba inampokonyoka, hivyo bwana mdogo anapaa na kwenda mbali. Wanapambana ili wamkamate, ila inashindikana na bwana mdogo anapotea. Familia hii inafanya jitihada za kumtafuta mtoto wao, ila ngoma inakuwa ngumu, wanashindwa kumpata bwana mdogo. Wiki zinapita na wengine wanaanza kumsahau kabisa bwana mdogo, ila kwa upande wa mama huyo bado anamuwaza mtoto wake sana, na hata huwa anaenda ile sehemu ambayo bwana mdogo alipotelea. Sasa bi mkubwa huyu uvumilivu unamshinda, hivyo anataka kujitoa roho, anaingia mtoni ili azame na afe, na anasikia sauti ya mtoto wake. Anapotazama anamkuta ni Ricky amerudi. Bwana mdogo ana furaha sana na afya yake imeimarika na amekuwa zaidi. Mama huyu anamwomba msamaha mtoto wake kwa kumwachia, anamwambia kwamba ilikuwa ni bahati mbaya tu, kwani alimwona amepaa kwa umbali mrefu kwa mara ya kwanza, na bwana mdogo hata kujibu lolote zaidi ya kucheka. Kisha baada hapo akaruka tena na kuondoka. Na bi mkubwa huyu akagundua kwamba furaha ya mtoto wake ni kuishi peke yake akiwa very free, hivyo anarudi nyumbani na kuungana na familia yake. Na huu ndio unakuwa mwisho wa huu mzigo. Asante.